Billahi minash shaitani la'inir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi alladhi min khashyatihi tar'adu as-samaa wa sukkanuha wa tarjufu al-ardu wa 'ummaruha wa tarjufu al-ardu wa 'ummaruha wa tamuju al-biharu wa man yasbah fi ghamaratiha. Thumma as-salatu was-salam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala ahli baitihi at-tayyibin at-tahirin al-ma'sumin wa man ittaba'ahum bi ihsanin ila yawmiddin wa ba'd. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, la yazni zani hina yazni wa huwa mu'min. Assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Tukiendelea na darsa yetu ambayo tulizungumza jana, zinaa na athari mbaya katika jamii, namna zina inavyoweza kuwa ina athari mbaya mno katika jamii. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anasema, la yazni zani hina yazni, hazini mwenye kuzini pale anapozini, hazini mwenye kuzini pale anapozini, wa huwa mu'min, yani akawa ni mu'min. Kwa maana almu'min, mithlu ma qulna, almu'min la yuqbil ala zina, mu'min wa kweli haielekei zina. Kwa nini? Kwa sababu Bwana Mtume anasema hakuzini mwenye kuzini pale anapozini, wa huwa mu'min, akabaki katika level ile ile ya kuwa ni mu'min. Ukishazini tunaambiwa fa idha zana la abdu in khalaa minhu al-iman, imani inatoweka. Akishazini tu ile imani imeondoka kwa zina. Ndio tukasema kuna haja gani ya kuzini? Kuna option katika dini ya Kiislamu nyingi, sio mpaka uweke matarumbeta makubwa makubwa. Ndoa katika Uislamu kule kuifikia kuifanya kuwa jambo zito, haliwezekani kufanyika mpaka sijui kupikwa na mabiriani, kutolewa na manini, kufanywaje, dunia nzima ijulikane wewe unaoa. Yani lazima dunia nzima ikumulike wewe unaoa, unaolewa, ndio hiyo ndoa. Sasa hii inapelekea watu kuendelea kustruggle katika zina na kuendelea kuwa katika nafasi ya kuzini, kwa sababu na atakayezini wakati anapozini imani yake ufanyaje? Hutoweka. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam siku moja anaulizwa na sahaba, sahaba anasema saaltu Rasulallah, nimemuuliza Bwana Mtume, ayu dhanbin a'dhamu, ayu dhambi a'dhamu inda Allah, kuna dhambi gani kubwa mbele ya Mwenyezi Mungu? Ni ipi dhambi kubwa sana mbele ya Mwenyezi Mungu? Kweli madhambi mengi. Sahaba huyu anamwambia Bwana Mtume, kweli madhambi mengi, lakini ni ipi dhambi kubwa hasa? Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akamwambia, antaj'ala lillahi nidda wa huwa khalaqak, ni kumwekea Mwenyezi Mungu mshirika hali ya kuwa yeye amekuumba peke yake. Ile dhambi ya kwanza tuliosema kumshirikisha nani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Dhambi ya kwanza ni kumshirikisha Mwenyezi Mungu. Sahaba huyu anamuuliza, je, dhambi kubwa ni ipi? Majibu anaambiwa dhambi ya kubwa ya kwanza ni kumfanya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamshirika, wa huwa khalaqak. Kwa hiyo hiyo ndio dhambi ya kwanza. Kwa hiyo dhambi ya kwanza antaj'ala lillahi nidda, ni kumwekea Mwenyezi Mungu mshirika, wa huwa khalaqak, aliyakuwa amefanyaje? Amekuumba. Bwana Mtume akamfahamisha yule sahaba, hii ndio dhambi ya kwanza. Qala qultu la, nikamwambia Bwana Mtume, inna dhalika la adhimun, hakika hilo ni jambo kubwa, kumfanya Mwenyezi Mungu anamshirika, hilo ni jambo kubwa. Qala qultu, akasema nikasema, thumma ayu, kisha baada ya dhambi hiyo dhambi gani inayofuata?
Bwana Mtume akasema, thumma antaqtula waladaka makhafata an yat'ama ma'ak, kumuua mwanao kwa kuhofia atakula na wewe. Ndio wale leo watu anaogopa kuwa na watoto, anasema hivi, mimi tu sasa hivi niko mwenyewe na jinsi sijiwezi. Wewe unataka kunizalia mtoto, mimi sijakwambia tuzae mke wangu. Ni mke, inawezekana ni mkewe kabisa akamuoa, lakini anasema mimi sikuwa niko tayari kupata nini? Kupata watoto. Kama wametumia vitu vya kuzuia mimba, bahati mbaya ikatokea, sijui wamejisahau na nini ikatokea, anaambia utaitoa kwa sababu siko tayari. Sasa kumuua mtoto wako kwa kuhofia atakula na wewe, kwa sababu utakachokula wewe ndio atakachokula yeye. Kile utakachokula wewe ndicho atakachokula yeye. Sasa kuua, maana yake dhambi ya pili ni kuua. Na ili watizame kweli, hasa dada zetu sasa hivi mambo ya kutoa mimba yamekuwa ni mambo ya kawaida sana katika jamii. Muislamu anawezaje kulifanya hilo? Muislamu anawezaje? Je, ingelikuwa wazee wetu na wao walikuwa ni tabia zao kutoa mimba, wangezaliwa? Lau baba yako angelisema mimi sijajipanga kwa maisha aliyokuwa naishi, nyie mkazaliwa 6, mkazaliwa 8, mkazaliwa 12. Lau baba yako angelisema na mimi mimba hii sikuitarajia, ungezaliwa leo? Magharibi tu ndio umetutawala, mifumo isiyokuwa ya Kiislamu, mifumo isiyokuwa ya Kiislamu. Tena mtu anaweza akashinikiza swala sasa hivi la kutoa mimba limekuwa ni fashion kwa Waislamu. Muislamu, kijana wa Kiislamu, vijana wa kike, wa kiume, wote mambo haya katika ishakuwa shia, kukubaliana nayo. Haiwahusu leo wasiokuwa Waislamu peke yake, na Waislamu pia. Yaani kila maasi yaliyokithiri katika jamii, Waislamu wamo ndani yake. Tukizungumza uzinzi umejaa Waislamu pia wao. Hao hao ambao Waislamu leo tuzungumza nao kwamba zinaa ni jambo baya, kijana akizini afanywe hivi, akiwa afanywe hivi, lakini sheria zote zasema. Lakini ndio tunasema tatizo la ulimwengu wa leo ni al-imanu bila mashair, ni kuwa na imani pasi na nini, na hisia. Watu wana imani tu, lakini hisia na kile wanachokiamini au hisia na vile wanavyoviamini hawanavyo. Sasa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akasema dhambi ya pili ni kuua. Khulasatul kalam. Qultu thumma ay, kisha akauliza, kisha baada ya dhambi hiyo ya kwanza, ya pili, ya tatu, kisha dhambi nyingine ni ipi? Qala, akasema antuzania halilata jarik, kumzini mhalali wa jirani yako, kumzini mke wa jirani yako. Mtume akasema wewe una mke au una mke, jirani yako maskini kajitimua kaoa, ana kamke kake, kakatoa sijui kondoa, kakatoa sijui babati, kakatoa sijui baba, we bachela, jirani tu mmepanga. Kisha hivi wakaanza kumtamani yule mke. Sasa Bwana Mtume anasema katika madhambi makubwa ni kumzini halali wa mwenzako, halali wa jirani yako. Kwa nini tulizungumza sababu ya kuwa madhambi makubwa? Kwanza zinaa imewekwa katika section ya madhambi makubwa, ndo sehemu yake. Jambo la pili tukasema lau akalitokea mtu akamzini mahalali wa mwenzake hapati msamaha wa Mwenyezi Mungu. Tukasema mtu kutembea na mke wa mtu hapati msamaha wa Mwenyezi Mungu mpaka apate msamaha wa yule aliyemzini mahalali wake, mpaka aende kwa mwenye mke amwambie, bwana, nilifanya kadha. Kwa hiyo Bwana Mtume akasema, na nili jambo la tatu, thumma antuzania halilata jarik, kumzini mwanamke halali wa jirani yako. Na hapa imekuwa sharti halali, sio kumzini kibenteni chake.
Halali, mke halali kwa sheria ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. La, wakati mwingine sio tu mwanamke, pengine sio mwanamke tu, pengine mwanaume ndo anayemtamani. Wakati mwingine hata mwanamke anaweza kutamani kuzini. Jaona leo mimi watu wengi tunapata story nyingi, mwanamke akipata stress tu kwa mumewe, pata stress kwa mumewe, anafikiria option ya kutatua zile stress ni kumtafuta kijana bodaboda au nani aende starehe naye, kata stress. Je, nasikia ni yamo yamo yamo. Kwa hiyo yeye anahisi yule mtu ambaye yuko nyumbani kwake wamepishana, ahisi kama ni jukumu lake yeye kuhakikisha kwamba anarekebisha nini nyumba yako. Na madhara ya huku kutawaliwa na ushetani, madhara ya kutawaliwa na shetani katika maisha, mifumo ya kishetani kutawala, madhara yake ni haya. Mtu hajiamini kutatua matatizo yake kwenye nyumba yake mwenyewe, lakini anajiamini la kufanya la maana mno kwenda kufanya nini? Zinaa. Kijana wa Kiislamu amegombana na mke wake, baadaye akae azungumze na mke wake, angalie namna ya kusovu tatizo lilokuwa baina yake na mke wake, atoka enda kutafuta nini? Starehe, enda kuzini, kisha akirudi kavimba vile vile. Hao Uislamu gani? Ndini gani? Wewe umemuoa huyu ili uende kazini? Ungelikuwa wataka kulifanya hilo, usingemuoa, usingeoa. Au wewe umeolewa ili upate tiketi ya kwenda kuzini? Kwa maana ungezinia kule nyumbani kwenu, lau kule nyumbani kwenu ungalitoka ukaenda kuzini kulikuwa mkugumu. Kwa hiyo sasa uolewe zina utoke nyumbani kwako. Yaani ule ubaya hatuoni. Nyumba zikishaingia katika hali hiyo, kutawaliwa ndani yake mashetani, matatizo hayaishi. Yaani ukishaona option ya mwisho iliyokuwa kwa wanandoa ni kila mtu kutafuta furaha yake nje, hiyo nyumba kila aina ya balaa imo. Riski hakuna, magomvi, makelele, kwa sababu ndani yake atawala nani? Ibilisi. Sio nyumba tena, sio darul iman, sio nyumba ya imani tena, ambao watu wakife, mwanaume akitoka huko ndo sehemu aenda pumzika, au mwanamke akitoka mambo yake ndo aenda nyumbani kwake, ndo sehemu ya kupumzika, ndo amani, ndo nyumba yenye kumfanya mpende Mwenyezi Mungu, ndo nyumba yenye kumkurubisha na Mwenyezi Mungu. Hamna imani tena, ile nyumba sio darul iman, sio nyumba ya imani tena, ishakuwa nyumba ya shetani. Na ndo options tumefundishwa namna hiyo leo. Unajua kufundishwa ni kuupdate mazingira, sio mpaka nikufundishe nikwambie bwana ufanye hivi. Kuupdate mazingira, kuupdate society iliyokuzunguka, jamii yako iliyokuzunguka, una update mazingira. Mbona fulani na fulani wanaishi pasi na ndoa tu, kisha ukaona kwani hili la ndoa, mimi ndoa kumbe haiwezi kunizuia kitu, ukafanya yasiyofaa ambayo hayana maana. Kumbe Uislamu unakutaka uwe na hisia kamili unapojenga, kwa sababu tulizungumza hakuna jengo lenye kumvutia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika ulimwengu wa Kiislamu kama ndoa. Sasa ndoa ni nini? Ndoa wewe mwenyewe kujioa, usingejioa. Ndoa ni mke mume, ndoa ni familia. Na kijana na kuna wakati ni aibu, sio tu sasa hivi ni aibu tu katika Uislamu, ni aibu kijana kufikisha miaka 30, kufikisha zaidi ya miaka 30, 32, 33, kisha ukawa hauna familia. Ni aibu. Yaani ni kitu ambacho kijamii chenyewe, sikwambii katika Uislamu, kijamii ni aibu. Baba wewe huna mtoto. Baba wewe miaka 32, miaka 33, huna mtoto, hujawahi kuwa na familia wewe. Huna familia. Aruna alek. Aibu. Sasa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akasema namna hiyo kwamba kumzini aliye mhalali wa jirani yako. Lengo ni nini? Na wewe oa mwenzako ukaoa, umeona amefaidi, na wewe oa. Si wanawake wapo, kwa nini unataka mke wa mwenzako? Na siku hizi vijana wanataka maisha simple.
Vijana leo, lifestyle ya vijana, na hivyo ulimwengu wa leo hauna kazi, hauna nini, kwa vijana wanataka simple life. Inapatikanaje? Kwamba yeye hayuko tayari kuwa na mwanamke amhudumie, hayuko tayari, hawezi, anahisi mimi siwezi kumhudumia. Kwa hiyo hayuko tayari kuoa, lakini yuko tayari kumtoa mwanamke wa mtu aliolewa na mtu mwingine, anayehudumiwa na mtu mwingine, yeye apate fursa tu ya kuwa kuzini naye. Kuna mibaba kadhalika, mtu kabisa ni umri, mtu mzima naye, lakini ameona sasa hataki kuoa, kwani kila akioa ndio hivyo wanawake labda kai na vile, na yeye anaamua sasa. Zinaa imekuwa ni jambo la nini? La kawaida. Leo zamani ikitokea wanandoa au mke au mume umefikia swala la zinaa, ni jambo kubwa sana, ni kikao kikubwa. Ikiwa mume kazini na ana mkewe, umekosa nini baba? Ilikuwa swala kubwa. Kwa sasa sio tatizo. Starehe, yani ile starehe ni sawa sawa kwamba hiyo starehe anakunyima mkeo ndani, hata nje unaweza kuipata. Kwa hiyo usisumbuane naye. Unaona magharibi eh? Usisumbuane naye. Ya nini kutoka roho na mtoto wa watu, kuhangaika, kuumia, kuteseka? Kwa nini ufinye moyo wako? Kwa nini upate maumivu? Kwa nini usikie uchungu? Kwa kitu gani kikubwa unachokipata? Ni hiyo starehe, waweza kuipata nje bure tu. Hapo unaigharamikia. Hapo unaigharamikia, ulishe, uvishe, ule, uangalie. Waweza kuipata nje tu. Kwa hiyo ikarahisishwa ile zinaa, ikawa kitu simple. Kijana ataoa na kati yeye anataka nini? Anataka kushiba tu nafsi yake. Ikiwa anachokitaka anakipata. Au ya nini tena? Iki anachokihitajia yeye kijana kaamka kashiba anakipata. Au ili ndoa haziwezi kuwepo, bali ndoa zitaonekana ni jambo baya. Sasa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akasema kumzini nani? Kumzini mke wa mwenzio. Lakini sio wakati mwingine sio tu mke, mwanamke pia anaweza kumtaka mtu amzini. Kuna wanawake leo mmeona kuna single mother. Mwanamke anataka akae yeye tu na mtoto wake. Mimi nataka mimi na watoto wangu, single mother. A'adhana Allahu min hadhihi al-umma. Mwenyezi Mungu atuepushe na umma huu ambao mwanamke aona sawa yeye kuwa single mother. Single mother maana yake nini? Maana yake nini? Unaelewa maana yake nini? Maana yake ni mama ataka kuishi na wanawe tu. Swali, atakapotaka kuishi peke yake tu na wanawe, anaishije? Anaishije? Adai mimi sitaki nini? Sitaki stress. Anataka akafanye kazi, amtafute mwanaume amtakaye. Amtafute mwanaume amtakaye kwa ajili ya hicho kitendo tu maalum, kwa ajili ya zinaa tu, ikiisha basi kila mtu ashike njia yake. Binti wa Kiislamu, kijana wa Kiislamu, eti kabisa anaitwa jina la Kiislamu, anaona usingomaza ni fashion. Tuna watoto jamani, hivi hawa mama wa leo, hawa wasichana wa leo ambao wanaona usingomadha una maana hivi, lao mama yake angelimlea singomadha, mama yake angemfanya, mama yake angemlea kwa mfumo wa usingomadha, sidhani kama angekuwa hivyo alivyokuwa. Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema sab'atun yudhillahumullahu fi dhillihi yawma la dhilla illa dhilluh. Bwana Mtume anasema watu saba peke yake ndio watakaopata kivuli cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala siku ya Kiyama, siku ile ambayo hakuna kivuli isipokuwa cha Mwenyezi Mungu. Mimi nitaja mmoja katika wale saba. Umjue. Ndio tunasema huu singomadha pia uone Uislamu una mambo. Uislamu unajua kuna wanawake wataka kuziniwa kwa uwezo wao. Vijana itafikia hatua wao, kwani leo hamuoni kampeni ya leo?
Kampeni ya leo siku zote, ajira kwa wanawake, ajira kwa wanawake, kila kitu wanawake. Hawa vijana wa kiume kesho kutwa waende wapi? Kampeni zote ni wanawake, ulimwengu wote. Leo duniani unamtizama kijana wa kike tu, angalia vijana wa kike tu. Ajira kwenye makampuni mengi, asilimia kubwa wanaona kuajiri wanawake ndo ina maana sana. Hawa vijana wa kiume unamtengenezaje huyu kijana? Aweje? Huyu kijana wa kiume aweje? Ndiko kufika manake nkule kufikisha malengo haya nataka kuyasema kwamba ifikie kijana wa kiume aweze kutumika tu na wanawake. Ifikie hatua tumebadilisha ulimwengu, sio ulimwengu ule uliokuwa anayoa ni mwanaume, uwe ni ule ulimwengu hata mwanamke anaweza kuoa. Si wana mastaa wengi wanawake leo mkiwatazama kama mwapitia habari leo, mwanamke anatamani akuchukue akae na wewe, mekaa baada ya muda mmegombana, ondoke, uondoke, pita hivi kama mwingine. Ni ulimwengu huo tunauelekea. Kwa hiyo huyu kijana ambaye nye kampeni 99% inapigwa kwa vijana wa kike. Hawa vijana wa kiume wanatarajia kesho wanatakiwa wawe nani? Watakuwa nani? Watafanya nini? Haki za hao vijana wa kiume zinasimamiwa na nani? Kwamba hawa washapataga haki zao siku nyingi, sasa tutafuta haki za wanawake. Leo haki tu za wanawake, kwa kuzungumza ni haki tu za wanawake. Mpaka jamaa mmoja akasema ukipata mtoto wa kike kwa miaka ya sasa ni nafuu kuliko kupata mtoto wa kiume, kwa sababu hujui atakuwa nani, una uhakika naye, hujui atakuwa nani. Bwana Mtume anasema si watu saba watapata kivuli cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala siku ambayo hakuna kivuli isipokuwa kivuli cha Mwenyezi Mungu. Miongoni mwake ni huyu mtu, rajulun talabatuhu imra'atun dhatu mansabin wa jamali, ni kijana wa kiume ambaye ameitwa na mwanamke ambaye ana cheo. Mwanamke ana cheo. Tuelekea ulimwengu huo. Kampeni za wanawake za kupeleka ulimwengu huo. Hamna kampeni za vijana wa kiume, kampeni za wanawake. Sasa wanawake wale wakishapata vyeo, angalia kijana ambaye atakapata kivuli cha Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama ni yule kijana ambaye atakutana na singomaza, atakutana na yule mwanamama ana cheo chake, anapenda kuishi mwenyewe, kisha akakuchagua akasema, mimi nakutaka wewe bwana ujituze, wewe utakuwa mtu wangu, na usitaki kuolewa mimi, utakuwa mtu wangu, wewe utakuwa mtu wangu, hamna ndoa ujue, utakuwa mtu wangu. Kisha yule kijana huyu mwanamke, sababu yake kubwa ni mansab, ni cheo alichokuwa nacho, ni nafasi aliyokuwa nayo ya fedha, na akikuangalia wewe huna unachokifanya. Kijana wa kiume umeshanyongeshwa katika jamii yako, huna la kufanya, wenye nafasi vijana wale wa kike, wewe umeshanyongeshwa, huna la kufanya, huna uwezo, huwezi kusurvive, huwezi kustruggle. Kesho anampata mwanamama huyu ni manager, anakwambia ukitaka mimi nikuajiri nikupe kazi, au ukitaka mimi nikupe hela uendeshe gari yangu uishi na mimi, kubali kwa wangu. Number one. La, inawezekana la jamal, uzuri wake, kwa sababu Bwana Mtume anasema dhatu mansabin wa jamali, ana cheo au ana uzuri. Mwanamke ana uzuri wake, anajua kabisa yule kijana mimi ninavyompenda, nikimtokea tu na uzuri wangu, nikimchekea, subutu nishapita naye. Sasa kijana faqal, kijana akafatwa na mwanamke kwa sababu ya cheo chake, kwa sababu ya uzuri wake. Kisha yule kijana akasema, inni akhafu Allah, mimi ninamwogopa Mwenyezi Mungu. Wewe dada, mimi namwogopa Mwenyezi Mungu. Akipatikana kijana huyo katika ulimwengu Wa kifedhuli wa namna leo dunia imefikia. Akafikia kijana amependwa na mwanamama mwenye cheo chake na uzuri wake. Kijana yule akaweza kujisimamia, akasema inni akhafu Allah. Mke wa mtu anataka kwenda kutoa stress zake kwake, kamfata akamwambia, wewe kijana, mimi nina ugomvi na mke wangu, tuna nini na nini, lakini wewe unaweza kuwa pumziko langu. Yule kijana akamwambia inni akhafu Allah. Wallah, kijana huyu amepata kivuli cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Si kwamba kuna kivuli isipokuwa cha nani? Cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tazameni Nabiullahi Yusuf. Nabiullahi Yusuf. Zulaikha anamtamani mke wa mfalme, anamtamani Yusuf, anamtamani, anatafuta option Tazama, sio jambo dogo, anatafuta fursa. Hawezi tu kulala na Yusuf. Mwana mama ana shida yote. Ndio hivyo ilivyo, inna kaidahunna, vitimbi vyao vikubwa. Zulaikha msaka yule kijana yule, kutafuta Yusuf. Siku hiyo kaitwa na Zulaikha. Kuitwa Zulaikha, sikaitwa na mke wa mfalme bana. Yusuf kamuita, Zulaikha kamuita ndani. Yusuf akaenda. Alipofika tu Zulaikha kafunga milango yote. Kisha Zulaikha akamwambia, sasa leo lazima unipe. Kijana Yusuf, someni Qur'an. Yusuf alayhi salam, kama Qur'an inavyosema, waghallaqatil abwaba waqalat hayta lak. Amefunga milango, kafunga milango mwana mama, akasema leo kijana leo utoki. Yusuf akasemaje? Ma'adha Allah. Ndio nini? Lile inni akhafu Allah, namuogopa Mwenyezi Mungu. Katika aya nyingine ikaja as-sijnu ahabbu ilayya mimma yad'unani ilayhi, akasema kwenda gerezani ni bora kuliko lile wanalolitaka, kuliko mimi kutembea na Zulaikha mke wa mfalme kwenda gerezani. Ahabu ilayya, kunanivutia mimi kuliko kumzini mke wa mtu. Vijana wangapi leo wanajibutulia wake za watu bila kujali? Hajui kuna hatima yake baina yake na Mwenyezi Mungu, hajui kwamba mimi hatima yangu na Mwenyezi Mungu ikoje, hajui lau sasa hivi roho yangu ikanitoka sasa hivi na kibri na jeuri na nguvu na ushujaa na kila kitu, na hisi naweza kufanya kila kitu. So ikifikia muda pumzi na stop, we nani? Wewe utakuwa nani? Sasa walokuwa manabii yatalauna ala haqaiq al-umur, mitume wanaona uhalisia wa mambo. Nikupigieni mfano uhalisia wa mambo. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akuonesheni kwa maana wallahi Yusuf alipomjibu Zulaikha akasema maadhallah, kwamba akamkataa na chumba kimeshafungwa, akamkataa, akakataa kutembea na mke wa mtu, ni kwa sababu yule mtume ayaona uhalisia wa mambo. Moja, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika hadithi inayopokelewa anasema raaitu lailata rajulaini. Bwana Mtume anasema siku moja usiku nimeona watu wawili, malaika wawili. Wale malaika wawili atayani fa akhrajani, wamekuja kisha wakanitoa wakaondoka na mimi. Bwana Mtume anasema nikaondoka na wale malaika wawili. Nilipoondoka na wale malaika wawili, anasema fantalaqtu ma'ahuma fa idha ana bibina'in ala mithli tanur. Anasema nikaondoka mpaka tukafika kwenye jengo liko kama tanuru la moto. Ehe, hilo tanuru likoje? A'lahu dhayiqun, juu ya lile tanuru ni pafinyo. Wa asfaluhu wasi'un, lakini chini ya lile tanuru ni lipana.
Yani juu kufinyo, sema like kama kuna uduara tu hivi wa kutupia kuni, mfano tanuru, alafu huko chini kuko wazi kupana. Anasema Bwana Mtume, yuqadu tahtahu narun, chini yake kuna washwa moto. Mtume anahadithia asema ametoka nao malaika wawili, nikaenda nao mahali pana jengo liko kama tanuru, tanuru la moto, maana yake chini. Yani tunaweza tukaja ili tuweke mfano wa sawa sawa, yani jiko alafu juu, yani jiko linawekwa moto, chini moto unawashwa, alafu kwenye ule moto huku kote kumezibwa, ule moto ule unaounguza. Sasa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema fihi rijalun wa nisaun, lakini katika ule tanuru kuna wanawake na wanaume, uratu, wote wakiwa uchi, wanawake na wanaume wote wakiwa uchi. Fa idha uqidat an-nar, ule moshi ule moto unapowashwa kwenye ile tanuru, irtafa'u hatta yakadu yakhrujun, yani wanapanda kule juu kule ili watoke kwenye ile tanuru. Moto unapowashwa wanapanda ili watoke kwenye ile tanuru. Wa idha hamadat, lakini ule moto ukizimwa, raja'u, wanarudi kwenye ile tanuru. Faqultu lirrajulain, Bwana Mtume anasema nikawauliza wale malaika wawili, man haula, wakina nani hawa wanawake na wanaume wako uchi, moto ukiwashwa chini wanaungua, wanakimbilia kutoka huko juu, wanataka kutoka lakini hawawezi kutoka, hawawezi kutoka. Hawa watu wakina nani? Bwana Mtume anauliza wakina nani? Qala, wale malaika wawili wakamjibu Bwana Mtume wakasema, humu zunatu, ni wazinifu, wazinzi. Hawa uliowaona wako katika tanuru la moto, moto ukiwashwa wanatamani watoke, kisha ukizimwa wanarudi. Wazinifu ndo walivyo, ndivyo walivyo, ndo adhabu yao. Kwa Bwana Mtume akaenda kuonyeshwa maisha halisi ya wazinzi. Sasa ilikuwa Nabiullahi Yusuf lazima epukane na Zulekha kwa sababu anaona ule uhalisia wa mambo, anayaona. Ndio maana katika zinaa nilizungumza, zinaa sio mpaka ufikie ile stage ya kitendo, bali zinaa mtu anaweza kazini kwa macho, na sio mimi, maneno ya Bwana Mtume. Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anasema, al-ainani tazniyani wazinahuma an-nadharu, macho mawili yanazini na kuzini kwa macho mkutizama. Wallahi nzuri yule, hebu angalie, unamwona akitembea kama ngamia eh? Macho hayo tu hapo kwa kutizama. Waludhunani tazniyani wazinahuma alistimau, na masikio mawili yanazini, kuzini kwa masikio mawili mkusikiza swaga za zinaa. Pigwa swaga pale, unajua kabisa jamaa hawezi kunioa. Kisha mwanamke kabisa mkaa, watega sikio sikiliza, kumbe bwana, mimi nikikuona bwana, kuona hii mdomo masikio yasikiliza tu, nataka hivi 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 hivi, ha? Waona tu walainishwa. Kwa hiyo masikio yanazini kwa kufanyaje? Masikio uzini kwa kusikia. Walisanu yazni wazinahu alkalamu, na ulimi unazini, na kuzini kwa ulimi maneno. Sagazi ya maneno kuliko ya chorus, zina na zini kwa ulimi wako. Waliyadu tazni wazinaha albatshu, kuzini kwake mkugusa mkono, pasa mapasa. Vipi dada? Mkono umezini. Vipi dada? Mkono umezini. Mkono unazini. Walqalbu afwan, warijlu tazni wazinaha Alkhutta, miguu pia inazini. Kuzini kwake ni kuanza safari, namfuata yule dada, na mwanamke namfuata yule mwanaume yuko geto. Kuzini, miguu tayari ishamaliza siku nyingi. Yaani kabla haujafika kwa utakuta 99% kabla hamjafika kuzini viungo vyote vishazini. Kwa sababu mpaka mfikie ile stage ya kufika huko tayari kila kitu kishazini. Masikio yashazini, pua ishazini, macho yashazini, mikono ishazini, miguu ishazini. Imebaki walqalbu yahawa wa yatamanna, na moyo kuzini kwake nkule kutamani. Lini sasa tutatoka wallahi? Lini, lini, saa ngapi, muda gani? Moyo ule unatamani ndio ushazini pale. Ule moyo kutamani kule ndio ushafanyaje? Ushazini pale. Walfarshu, na utupu sasa ule wenyewe, yusaddiqu dhalika au yukadhibu. Utupu sasa ndio unasema umenipata au umenikosa. Manake akija geto umempata, asipokuja umemkosa. Kwa hiyo hiyo ni stage ya mwisho. Kwa hiyo utupu ndo naamua ni kweli umenipata, umenizini au tumezini au umenikosa. Kwa hiyo utaona kwamba Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam na Uislamu kwa ujumla, hakuna jambo baya katika mambo mabaya katika ulimwengu wa Kiislamu kama zina, kama uzinzi. Na tumesema hakuna sababu ya mtu kuzini. Yaani Muislamu leo hawezi kuwa na sababu ya kumpelekea kuzini. Kwa sababu gani? Sababu gani ya msingi itakayokupelekea wewe kuzini? Kitu gani kitakachokusukuma wewe kuelekea zinaa? Kitu gani kitakachokusukuma wewe kupelekea zinaa? Zaidi ya urahisi tu wa zinaa. Hakuna zaidi isipokuwa ni ule urahisi wake, ule wepesi wa uzinzi, kufanya uzinzi, kwa sababu uzinzi leo umerahisishwa, ni mwepesi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuepushe, atufanye ni vijana ambao lau tunaelekea mambo hatuelekei isipokuwa kwa kheri yake, wala na Mwenyezi Mungu anusuru, kwa sababu leo ulivyo wewe baba wa leo, baba wa leo ndio mtu mzima wa kesho, na nyuma yake una nini? Una kizazi. Nyuma yake una kizazi. Kila mmoja wenu hapa ambaye sasa hivi amekaa wala hajui ataoa nani, sio yote yenye vijana wala hajui kama itakuja kuoa ataoa nani na nini na nini ataishi, lakini mwisho wa siku anakuja kuwa nani? Kuja kuwa baba. Kwa hiyo zinaa ni katika mambo ambayo hayapendwi na katika madhambi makubwa katika Uislamu. Insha Allah nitakuwa nimemalizia darasa yangu